Babalevo ameamua kumchana ukweli ule ambao yeye anahisi ni ukweli kabisa na kuamua kuungana na Harmonize kwenye issue ya Kajala pamoja na mtoto wake. Babalevo amewaita Kajala na mtoto wake Paula ya kwamba ni wezi lakini pia ni matapeli. Story hii ni ngumu kidogo, lakini niko tayari kuisoma kwa undani zaidi. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba niukaribishe uwe sehemu ya has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion Babalevo ameposti posti ambayo inasomeka hivi: jamani, hata kwenye ishu ya wale madem mtu na mama yake, mi nasimama na Kilandage. Yaani wale mademu ni wezi lakini pia ni matapeli. Yaani kwenye ishu ya wale mademu mtu na mama yake, mimi ninasimama na Kilandage. Wale mademu ni wezi na wale mademu ni matapeli. Akachia emoji ya kucheka, mimi nikaipokea nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana has_billion ambaye naye pia ni sehemu ya wale ambao wanatazama na kufuatilia kile ambacho kinaendelea. Lakini pia Babalevo aliweza kuposti na caption nyingine akasema, Kilandage tafuta demu mwingine, wale mtu na mama yake ni wezi na matapeli. Akawa amezungumza kwa namna kama hiyo. Sasa kitendo cha yeye kuweza kuzungumza hivyo kumekuwa na komenti nyingi sana. Kinasa Msukuma amecheka sana, kuna mrembo anaitwa Epifania akacheka sana, kuna jamaa anaitwa Eliud akasema da, kwenye hili mimi Babalevo naungana na wewe kabisa. Kumekuwa na maoni mengi, kila mmoja akizungumza kile ambacho yeye anakiona, lakini Babalevo ameamua kuungana na Harmonize kwenye swala hili na anakwambia Kajala pamoja na Paula ni wezi, yani wale madem ni wezi, na sio tu ni wezi, ni matapeli. Wale madem ni matapeli. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea, lakini pia nitaendelea kukusogeza karibia na update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza mitandaoni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Una lipi la kuzungumza mwana has_billion? Una lipi la kuzungumza kufuatia haya ambayo yamejitokeza? Hebu tililika na mimi nisikie kile ambacho na wewe unakizungumza. Mimi nilikuwa na hayo. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare pia stories zetu na watu wengine ili wao pia waweze kuwa sehemu ya has_billion.
Woto, woto, woto. Wazungusha, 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 wazungusha. Nasema woto, woto, woto. Nasema mtoto wa nyumbani, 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 mtoto wa nyumbani. Wote mikono. Sijaona vitambaa, sijaona mikono, zungusha tuone. Mna nguvu mmechoka, mna nguvu mmechoka. Mwambieni dada yenu hajanikomoa. I want to get some beautiful sexy ladies in the stage, man. I want to get some beautiful ladies in the stage, man. Don't worry. Don't worry. Don't worry, it wasn't for me, so I'm single. I'm fucking single. I'm so fucking single. Don't worry. Come here. Umewekewa damu zinaingia, bomba likafunguka na mwizi atanyenyuka. Mara daktari wa zamu akatokea, umepata fahamu na mwangalia, machozi yanakuanguka, unatamani funguka. Hey, oh, that's what you did to me. Yote tisa ila kumi, unanifurahisha kwenye tendo, haunipi pesa magendo, unaridhika na nilicho nacho, vya watoto hadi macho, hata nikiwa sina twalala. Oh baby twalala. See baby, before I close my eyes, ninamuomba Mungu akulinde na Je, kama unanipenda siku ilifuata kila ninapokwenda, bila macho kuona ningekupiga denda follow me.
Wazungusha, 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 twende twende, twende twende, twende twende, wazungushe, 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 wote, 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 wazungusha, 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 lazima wote, wote, wote.
Nasema mtoto wa nyumba ile, nasema mtoto wa nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, mtoto wa nyumba ile, nyumba. Mikono. Sijaona vitambaa, sijaona mikono, zungusha tuone. Mna nguvu amechoka, mna nguvu amechoka. Mwambieni dada yenu hajanikomoa. I want to get some beautiful sexy ladies in the stage, man. I want to get some beautiful ladies in the stage, man. Don't worry. Don't worry. Don't worry, it wasn't for me, so I'm single. I'm fucking single. I'm so fucking single. Don't worry. Come here. Come here. Come on the stage. I just want to see some crazy, beautiful ladies here. No matter where you're from, come here, baby girl. Come, baby girl. Come, baby girl. Yeah, I got you. Take it easy. I want more. I want more. I want some more. I want some more. I want some more. Hey, security. Hey, hey. I'm talking to you. Make sure you don't touch nobody. Stop.
Na tulikuwa tuna ukakasi kutokana na stori zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi jipya ambalo lilikuwa lina mashtati makubwa sana mjini Instagram, lakini kwa sasa hivi inasemekana kwamba hawapo tena pamoja. Lakini sasa mimi sina majibu zaidi. H Baba yuko hapa atuthibitishie. Kwanza nataka nifahamu H Baba, penzi la Harmonize na Kajala vipi, unaona lina uhai?
Limeshakufa tayari, kimeumana na kimeumana vibaya kwa sababu wamepigana sana, walipigana sana, kapigwa ngumi yule mtoto wa watu, kapigwa ngumi yule, arudi tena. Akirudia basi ni sugu. Unajua ikifikia hatua ukiona mwanamke anabeba begi kichwani, mgongoni, anaanza kukimbia, ogopa sana hicho kitu.
Kwa sasa wewe uliyajulia wapi H Baba? Kwa sababu tunajua sasa hivi huko pamoja na Harmonize, lakini unatuambia yule mwanamke alipigwa akakimbia na begi. Hizi taarifa umezitoa wapi sasa?
Mimi si msema kweli, msema kweli ndiye anayeletewa taarifa zote.
Ndio.
Hao wengine hawapatagi hizo taarifa. Yaani taarifa za ukweli za kuhusu kinachoendelea, kuhusu popote unapotaka wewe, onana na H. Kwa hiyo sasa hivi penzi alipo, kimeumana, kweupe. Mwanamke akakimbia South Africa, sio kapata nini, atajua mwanaume naye anashinda jimu, yuko na Ibra tu sasa hivi. Sasa hayo yote angeyafanya kipindi kile, anaenda na K gym na Ibra anaenda naye. Sasa leo K hayupo, Ibra ndo anaenda naye gym. Kwa hiyo unataka kuaminisha watu nini?
Sasa tuliweke sawa ili kwa kumalizia hapa. Wewe kama wewe unahisi shida ilianzia wapi? Ni kwa Kajala au kwa Harmonize?
Wote hawajatulia. Wote hawajatulia.
Kivipi yani?
Yaani wote hawajatulia, ni K hajatulia, Nyadundo hajatulia. Nyadundo tatizo lake ana tamaa, yani anapenda penda ovyo. Alafu kupenda penda ovyo kwake kunamsababishia matatizo. Kwa K hawezi kukubali. Wale wote hawajatulia kwa kifupi. Kila mmoja ana target yake. Niliwaambia kila mmoja anataka kulipiza kisasi kwa mwenzie. Kisasi mmekiona. Hakuna penzi, hakuna gym, hakuna chochote sasa hivi. Waanze kunyanyua machungwa.
Je, tutegemee labda kuna nyimbo inatoka labda, kwa sababu kipindi cha nyuma hapo kidogo walifanya kitu cha namna hii.
Nyimbo atatoa, lakini nyimbo zake hazifanyi vizuri sasa hivi. Yaani mimi nishamwambia ili uimbe vizuri, omba radhi kwa wote uliowakosea.
Anza kwa Diamond, njoo kwangu nilipe hela yangu. Nenda kwa wote. Tofauti na hapo, watu watakuwa kupungia mkono wa kweli taratibu. Yaani yule sasa hivi watu wanamfanyia hivi taratibu.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.